Naam, karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM. Make sure umesubscribe tunapoingia kwa neno letu hii leo. Subscribe, eh? Haya, tuenende kwa pamoja. Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 28 mstari wake wa 6. Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba, niruhusu naweza anzia mstari wake wa 5 nipate kuelewa vizuri, ila natilia mkazo katika mstari wa 6. Biblia inasema kwamba Sauli alipoona jeshi la Wafilisti alianza kuogopa, akaanza kutetemeka kwa hofu aliyokuwa nayo moyoni mwake. Mstari wake wa 6, hata alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu hakumjibu kwa ndoto, kwa mawe ya kauli, wala kwa njia ya manabii. Mungu hakumjibu, Mungu hakumwongelesha kivyovyote vile. Ni wakati ambapo unamwona Sauli ako katika stress, anatamani kupata mwelekeo, lakini Mungu hakumnenea. And you know, it is the worst thing wakati ambapo you are in need, wakati ambapo unahisi kwamba umepotea, unahisi kwamba mambo yako sawa, lakini Mungu hakuongeleshi. Wakati ambapo wacha tusiende hata kwa Mungu kwanza. Wakati ambapo nafika mahali ambapo labda mmekosana na mke wako, mmekosana na mume wako, kwa hivyo wahitaji kujua what next, wahitaji kuelewa kutaendaje. Mmefika mahali kimeumana, lakini mwenzi wako hakuongeleshi. Inakuwa ni vigumu, unashindwa, je, anafikiria nini? Je, nitafanyaje? Je, hii ndoa bado itaendelea ama? Sasa imagine hiyo ni katika ndoa. Sasa imagine ni Mungu, wakati ambapo mambo yanahusu moyo, mambo yanahusu huduma, mambo yanahusu msimamo wako wa wokovu, maisha yako, lakini Mungu amenyamaza. Biblia inasema vizuri kwamba pale katika mstari huu wa 6 kwamba ni Sauli alihitaji sana maana kilikuwa kimeumana, ilikuwa ni pahala pagumu, lakini mstari wa 6 anasema kwamba hata alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu hakumjibu kwa ndoto, kwa mawe ya kauli, wala kwa njia ya manabii. You know, ushaifika mahali ukauliza, uko katika hali ngumu, unauliza Mungu swali, lakini kana kwamba Mungu hakujibu. Kijana, umefika mahali unataka kuoa, lakini kimeumana, unashindwa nitaoa yupi? Alafu bahati mbaya tu kuna wawili watatu wametokelezea, labda ni msichana, wamekuja wote ni kama wanania, wamesonga karibu, wamejileta karibu. Unajiuliza, kati ya hawa wote wameokoka, wote wamejitolea sana kwa kazi ya Mungu, lakini kati yao wanakaa wote so responsible, kati yao ni yupi? Mungu haongei. Umefika mahali umetafuta kazi, umetafuta kazi, opportunities zimekuja kadhaa, alafu unauliza Mungu ni ipi? Mungu haongei. Hai, mpendwa msikilizaji, inakuwa ni kipindi kigumu sana, kigumu sana katika maisha, wakati ambapo unashindwa, je, kushoto au kulia, au nisimame tu? Should I stand still and see the salvation of the Lord? Should I? Inakuwa ni swala nyeti pale, mpendwa msikilizaji. Niruhusu nivuke hadi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37, ndio tupate kuendeleza pale, mpendwa msikilizaji. Genesis 37 mstari wake ukiwa ni wa 5. Soma tu mstari wa 5 pale ndio upate kuelewa kwa haraka. Mwanzo 37 mstari wake wa 5. Biblia inasema vipi? Sema kwamba usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliota ndoto. Okay, niruhusu kabla nikupe point hii, wacha tuende katika kitabu pia cha Hesabu, that is Numbers. Kitabu cha Hesabu sura yake ikiwa ni ya 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wake wa 6. Niruhusu leo, sio tabia kwangu, lakini nikupe tu vifungu for reference kidogo, lakini alafu nikupe nimalizie nikikupa point ya mwisho hapa. Mstari wa 6 Biblia inasema hivi. Sitaki kuchanganya na maandiko mengi. Mstari wa 6 anasema kwamba kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, sikilizeni maneno yangu, kama kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mwenyezi Mungu hujafahamisha. Okay. Mimi Mwenyezi Mungu hujifahamisha kwake katika maono na kuongea naye katika ndoto. Mungu Ana tabia ya kujifahamisha kwetu. Mungu ana tabia ya kutuongelesha. Mungu ana tabia ya kunenea manabii kupitia kwa ndoto na kadhalika. Kuna venye Mungu hujifunua kwetu kwa njia moja au nyingine, lakini kuna wakati fulani anaweza kanyamaza. Je, ni mapenzi yake? Najua kwamba Mungu ni tabia yake, anapenda kabla jambo lolote litokee. Ni mapenzi ya Mungu kwamba ajifunue kwa manabii, na ndiposa ukifika mahali hata kama hata kuongelesha wewe, maybe you are not available, maybe for whatever reason, sababu ni nyingi, Mungu anaweza akanenea mtu wa mbali. You know, there is a time I was planning something, na katika kule kupanga, I think I was so busy, I believe so. I was so busy, sikuwa na muda kusikiza Mungu asemaje. Kuna kitu labda alikuwa amenenea na sikutilia maanani, kaona maybe ni ndoto tu, ni ndoto tu. Do you know, Mungu alitumia mtu akiwa as far as Kitui, a friend in Kitui. Mungu alionyesha kitu kunihusu, kile ambacho alikuwa anapanga, niambia hivi na hivi, hapa kuna pahali ambapo utachemsha hapa, twende fuata njia hii. Mungu alionyesha mtu kule Kitui, si hapa Nairobi, rafiki akiwa kule Kitui akanipigia simu akaniambia, Mungu amenionyesha. Nikagundua kweli I'm so busy mpaka sijasikiza Mungu. Nilitubu mbele za Mungu. And of course nashukuru Mungu kwamba ananipenda sana kiasi kwamba alitumia anybody, hakujali umbali. Kwa hivyo Mungu ana tabia kuongea. Wakati mwingi ni sisi ndio hatutaki kusikia, lakini ana tabia kuongea. Lakini kuna wakati unaweza ukamuuliza kitu, maybe alikuongelesha kitambo hukusikia, maybe wakati wake hujafika, maybe kuna sababu nyingi, lakini kuna wakati anaweza akanyamaza, lakini tabia yake ya kuongea. Pendwa msikilizaji, nikawa naangalia pale nasema, Mungu hata ruhusu uingie shimoni, lazima atakunenea. Na asubuhi ya leo kuna watu ambao wanasema, Victor, mimi sijasikia sauti ya Mungu kwa muda mrefu. Mimi Mungu hajaninenea hapa, hata niko katika hali sielewi nitachukua hatua gani. Ni huduma kweli ameniita kweli? Mambo yamekuwa yameenda segemnege. Na ni wakati mwambie tu Bwana, speak to me Lord. Bwana ninenee. Hata kama ni kupitia kwa ndoto, whatever way. Kama Yusufu tunaona alikuwa anamnenea kupitia kwa ndoto. Pale tunasikia Mungu ananenea wengi kupitia kwa ndoto pia. Kwa hivyo basi asubuhi ya leo nahisi tu kumwambia, sema, Oh Lord, speak to me. Oh Lord, speak to me. You know, ili nipate mwelekeo ni wapi pa kwenda, Mungu ninenee. Ili nipate maagizo ya maisha yangu, Mungu ninenee. Hata kuhusu huduma, kuhusu familia, kuhusu chochote kile, kuhusu hata career. Oh Lord, speak to me. And when it is in a dream, oh Lord, speak to me through a dream and help me to understand. Nisiote tu ndoto. Kama ni ndoto basi nielewe hiyo ndoto pia. Kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nahisi kumwambia tu Bwana, Bwana ninenee. Oh Lord, speak to me. Kuna mtu ambaye una kichwa kilio, mlilie tu Bwana, maana ni tabia yake kutuongelesha, ni furaha yake kutuelekeza, ni furaha yake kutunenea. Amesema hatafanya lolote kabla hata aambie manabii wake. Kwa hiyo basi, mbona basi nayo mambo yanakupata kighafla? I don't think ni mapenzi ya Mungu vitu vitupate tu ghafla bin vu vitu vimetokea. Kuna venye Mungu hutuandaa. Do you know hata kifo? Kifo chako kifika tu ukiwa umefika that good old age, kuna venye Mungu tu anaweza ka quicken something in you, uanze kuandaa mambo yako, unatengeneza, kwa sababu si hapendi, anapenda kutuongelesha. Unafika mahali mpaka ushaisikia mtu akitoa ushuhuda kwa mazishi ya mtu anasema, imagine alikuja akaniambia hii na akaniambia nichunge familia yake vizuri na akaniambia ifanye hivi, nikienda akagawa mali yake na hivyo. Yaani unashindwa, mbona kwani alijua? Yes. Kuna hali vile Mungu anapenda kutujuza. Kuna tu vile. Ushaisikia mama akisema, nikasikia nimegutuka, sikuelewa ni nini. Nikashtuka, nikaanza kufikiria mtoto wangu hivyo. Kumbe mtoto wangu kule aliko amevamiwa na wakora. Na mama saizi ako 500 kilometers away. Lakini kuna kitu tu. Mungu anapenda kuongelesha watu wake. Anyway, kwa ajili ya muda niruhusu nisiendelee zaidi. Lakini oh Lord, speak to me. Bwana ninenee. Bwana nena nami. Bwana nielekeze. Be it through a dream, through a vision, wherever, through your word, through your servants, God can speak to us in so many ways. Oh Lord, speak to me. Ni katika Himizo nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Oh Lord, speak to me. In Jesus' name, amen.
Naam, Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kuwasiliana nami tuzidi kusemezana zaidi, my personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 3949. Na nikumbushe tu kwamba unapopiga pale, kama ni kupiga, please piga working hours, especially from between 9 and 6 PM, 9 AM and 6 PM East African time, itakuwa vema zaidi. Na unaweza piga WhatsApp call, piga normal call, unaweza ukatuma WhatsApp message, unaweza ukatuma SMS, feel free na kadhalika, vile Mungu atakuelekeza na vile ambavyo ungependa tuzidi kusaidiana, itakuwa vyema zaidi. Na Mungu akutende wema popote pale ulipo. Mimi hapa ni VMM, nikumbushe nambari hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, na nikumbusha pia, make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, just click your neno subscribe in case uambiwe sign in na Gmail account yako. Then every other thing, kama ni notification bell iko pale, click tu kwa notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen, nijuze unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale. Na kando na hayo pia copy the link iko hapa juu, just copy the link, highlight, copy, then share kwenye status yako, kwa page yako, kwa TikTok ya kwako na kadhalika. Feel free na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nikipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe, eh? Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Na katika yote nakwambia hivi, si Mungu akunene leo. Usifanye tu vitu kipupapupa kiajabu ajabu. Wengi tumefanya mistakes, kisa na maana ni kwa sababu hatukusikia sauti ya Mungu ama hatukungoja tunenewe, hatukupata instructions. Na usipofuata instructions, hata kama kitu ni rahisi aje, hata kama mtihani ni rahisi aje, usipofuata maagizo, you are doomed to fail. Kwa hivyo Mungu akusaidia kuwezesha katika yote ili ufuate maagizo, na kando na kufuata maagizo ili upate kupata mwelekeo, na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema katika yote. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Make sure umefuata maagizo katika yote, na zaidi ya yote, oh Lord speak to me. May Jehovah Lord speak to you and me in Jesus name, ili tupate mwelekeo wake. Amen. Iwe ni kwa ndoa pia, hata kwa masuala ya huduma, hata kwa kazi, career, popote pale, Lord speak to me in Jesus name.